Yes, I. Greetings, mjambo mtazamaji, mpenzi mtazamaji. Kuna mtu aliniambia ati we mambo ya kuanzanga show na kuita watu hata ati mpenzi mtazamaji na manzi yake seana watch na manzi yake ndiye amempropose hii show. Aliniambia niache hiyo ujinga. Aliniambia ninagotea manzi yake chini ya maji ati mpenzi mtazamaji eh? Okay, give thanks kwa wale wote huwa wana watch hii progi stories za Roots, yes, hapa at Amaica Media, Amaica Entertainment, Amaica TV, Amaica Radio. Yeah man. Member say kama ni radio already tusha establish iko kwa ground 88.4 FM kutoka katikati mwa mji wa Kakamega. Kutana na kina Papa Chiteru kwa asubuhi wakikupatia mambo na Amaica in the morning. Eh? Oh, vijana mwecheche pia vijana wengine hatari kwa usalama. Give thanks, give thanks sana sana kwa wale wote ambao wamekuwa wakiwatch pia hizi pod za I&I. Nashukuru sana kwa wale wote ambao wamekuwa wakizifuatilizia, mimi hushukuru sana sana sana, na pia wale ambao wanaitayarisha watayarishi wa kipindi na pia wapigaji picha pia nashukuru sana for everything. Yeah man, na kama ndio first time yako jo kuona link up the show, yes, hizi story zangu huwa ni story ambazo zinafanyika just within our area, na our area inamaanisha universe. Hii ndio area yetu, si ati area yetu niyo village yako ama village yangu. Universe in our world, universe hizi seme technology wise imeturn the world into a small community ka village kidogo juu hata mi nikicheki kwa seme kwa social media yangu, let's say kama ni Facebook, mafans wengi ama mafriends wengi wanatoka South Africa, hata wakwangi wa Kenya. Hadi saa zingine tukicommunicate na wengine hatuelewani, hatuelewani kabisa. Unapata msee anabonga tu lugha ingine, lakini juu aliona jina yangu Furumeti inafanana kama ufurufiri ya huko kwao, so akadhania ni we are friends. Na hiyo ndio kenye technology ina do, ina bring people together closer, closer, closer. And it's easy now for me to get news zenye zinatoka Qatar, Iraq, wapi juu hata Wakenya wako huko. Sasa hata mwenye anakupigia live live, mazeni aje huku kuna rain mabom, ama mimi nampigia namwambia we ni aje huku wasema wamedai sijui ni 4 terms, 1 time, 3 term. Yani sisi tuna communicate vi easy, yeah? Kama DJ Easy. I hope you get what I mean. So Massive and crew. Leo ni ile day ukiamka hivi ukienda stage na ile umezoeanga kulipa so unapigwa ngumi. Eh? Hii ni ile day umezoea kulipa 50 unapigwa ngumi. Yaani leo ni ile day makonkodi leo ndio ile day wacheki na mtu. Shisikia ile Isa hatucheki na watu. Ogopa sasa ndio Isa makonkodi hawacheki na watu. Mafuta haicheki na watu. Ni ngori. Ni story sitapiga sana juu already mnajua hii tu ni political move. Hii ni political move. Ni wiki mbili tu zimepita. Ni wiki mbili ama wiki tatu ambao Kenya walinikoa cheap oil, yani mafuta cheap kutoka majuu. Same time also kuinikoa mafuta cheap wanashikwa juu hiyo mafuta cheap sana, alafu tunakosa mafuta cheap, hata tunakosa ya mafuta hata acha cheap. Ni play ambayo hata tukizidi kudikin itatuumiza mind sana juu hata sasa kwa ground sahii things are no good. Yani hata mile drama nimeshuhudia leo kwa gari, drama yenye mimi nimeona, things are no good at all. Naget. Sasa mimi nimeingia kwa gari, niso hizo zinakuanga ki box hizi big hizi zenye hata mtu kama mimi naweza simama ndani. Sasa mimi nimeingia kama nimeenda mwisho vuo kwa kona, katu earphones pale hivyo, already nishajua, nishaambiwa bei, nishajua bei juu nimeulizia chini nikaambiwa we mras leo kumepanda, nikamwambia juu lakini sasa utanishukisha hivi. Ikakuwa ni sawa, we mras, mimi nimeingia nimekaa pale ndani. Sasa kumbuke gari imetoka BG. Sasa mimi nimepatia Mumias. Naget. Sasa mimi nimekaa hivyo jo, naangalia angalia ma Facebook ma WhatsApp hivi, gari imeshatoka. Sasa gari kitoka hata haijafika Kero nasikia Concordia amechemka sana.
We niongeze pesa wewe, siwezi kubeba na so kutoka BG mpaka nini Kakamega na nyumba mzima. Ai, nashtuka, kwani kuna msee ako na nyumba kwa gari? Unajua gari ni zile box, zile ziwaga box design, mpaka anajaribu kuangalia gari yenyewe iko na TV sana, kwa shangata hiyo TV ni ya huyo abiria. Kumbe mzigo za abiria ziko kwa buti, yani nyumba. So akavurugana akavurugana, na kwa hiyo harakati ya kuvurugana, kabla yani kuvurugana inaanza hii design. Sasa ule mdema ashamwambia, we nimekwambia napiga simu na utatumiwa pesa. Na huyu Concordia ashamwambia, we ni aje umekuwa ukinisha umeenda hivi kutoka tutoke BG tumepita Harambee tumetoka sasa tunatoka Mumias bado unatumiwa pesa. Sisi ndio tumefika Ekero. From Mumias to Ekero ni kama hapa na pale. So Concordia anaambia dere, weka gari kando kwanza. Unajua Concordia wako under pressure saizi. Jadi kwanza mimi personal nasikia ile vile wanapiga hesabu ya mafuta pale. Wana get mafuta ziko. Sa hapo Kero Concordia sameka nini kando, gari kando hiyo juu ma pressure zao hizo zimepanda. Shamba mdem ni aje, we niongeze do. Si hatutoki hapa sana. Mimi najaribu kusikia Concordia anadai kitu kama punch ya mzigo. Na huyu mdem amemdunga so. Unaelewa? Sasa amekuwa akimwambia anatumiwa do, anatumiwa do. We sasa Concordia huyo dem amemwambia je, we si nimekwambia anatumiwa do, si ungoje. Ngoja do. Alafu Concordia anamwambia sasa ni park gari hapa Ekero tungoje utumiwe do. Huyo dem ashamwambia, hey, sio vile ni fala. We si uende pesa na kupata huko mbele. Sasa huyu mdem akaanza kuni irritate hata mimi. So mimi nilikuwa namfeel kwamba najua sasa watu wengi wamepatikana off guard ya mambo na transportation. So yani anaweza kuwa alibeba do kidogo. Sasa pia mimi namfeel tu kando, lakini sasa unajua pale nimekaa mimi nacheki tu tunywele twake venye ameshuka tu piece na muona tu, na akigeuka akiongea simuoni full. Sisi ndio tumeenda wakiletananga na Concordia na Concordia. Hadi nikasikia wasee wakaanza kusema, na huyu mdema anaongea vibaya sana. Hata pia mimi penye nilikuwa na yeye na nimekaa na jambia, na huyu dem si arudi tu zero, ambie kondani hivi na hivi, na akiongea fiti, jota mimi niko na kachuani kwa mfuko, mimi naweza support hiyo movement. Hiyo logistics ziwe level. Na niko sure kuna well-wishers hapa ndani watasupport. Sasa mimi natarajia ka calm down. Sasa kuna mali Concordia akadublanda, akamwambia sasa tumetoka shamba tunaenda. Akamwambia hii ukora yako hii ni ukora, we ni mkora. Wacha kamdemka sasa kaeke ile gia ya level 4. Wewe ni mkora? Na mimi nakaa mkora. Naita mkora siku nyingine. Mdema ame shout. Sasa ubaya una shout na wewe ndio uko on the losing side. Unaona? Na wewe ndio uko on the losing side. Huyu Concordia akamwambia wewe hata nakushukisha hapa mbele. Shukisha hata utafutwa kazi siku nyingine. Ukiwa kwa ngori na mtu amekataa kukusaidia, ufai kumwombea pia yeye asisaidiwe siku nyingine. Ni hiari ya msee kukusaidia hapa duniani, si compulsory. It is not compulsory hata brother tu ati akusaidie, ati akulipie fee ama si compulsory. Mtu mwenye inaweza kuwa compulsory kwake ni mtu mwenye alikuwa responsible wewe kukuja hapa dunia. Juu raha zao ndio zilikufanya wewe kuja. Sasa hao tu ndio wanaweza kuwa responsible kwa kukuonea huruma, na wanakuanga wajinga sana, wana do it up to a certain age. That is, ukishafika 18 wananawa mikono. Kama wazazi wako tu wenyewe ndio wanaweza nawa mikono, unatarajia huruma itoke wapi? Huruma ni estate Nairobi. People don't pity to other people nowadays. Market, watu hawahurumii watu, na inalingana unahurumiwa na angle gani. Juu huyu daughter hadi mimi nilikuwa bado huko nyuma, nakwambia mouthpiece yake ilikuwa inachezea 99.9999 loud, kima abusive. Okay, hatukani yule conductor vi openly, lakini vile anabonga ni kama pia anadhunisha yule makanga.
Sisi ndio Makunga. Dera ashapiganga, yani konda ashapiganga pa pa pa, weka kando. Wadau. Sasa akiwa anashuka ndio mimi nacheki ya kwamba huyu mdem ako na mtoi. Unaget? Ako na mtoi. Na ni mtoto mdogo kama kitu ni wa miezi. Sasa bado nikistaajabu staajabu. Nakwambia huku nyuma kumefunguliwa hii boots. Nimekwambia ni so ni ile kibread style. Yani Concord alitoa full nyumba mzima, nyumba mzima, mattress, hiyo nini inaitwa nini? Za kupikia meko, shura kingine hapo, vitu yani ni aka kadem kulingana na analysis yangu vile nikacheki kalikuwa kaka mistake. Najua kametokea BG na shuku ni ka studio kakibabi. Na shuku sijasema, na shuku juu lifestyle ya ma comrade ni easy kuonekana. Lifestyle ya mtu mwenye amekuwa tu huku nje kwa struggle, hata kama ni mdem pia unaweza iona. Mdem mwenye amekuwa kwa struggle huku nje, hata kama ametoka kwa ndoa haezi kuja hiyo kidesign. Lakini sasa vile nilipiga hesabu yake kamdem ni kama kametoka chuo, ni nao uka kwa hostel, na sasa ni kama yule chali amemplay ama amemdump ama nini, sasa akaamua kutoka. Sawa. Sasa mimi kuchekulia mtoi tena nikaanza kusahau zile maneno amekuwa kibonga. Unaona, yani naanza kuleta utu tena, najiletea utu, na nikaambia yani pale ujinga ilinifikisha, nikajaribu kuropokwa, nikasema mwadau, situmchangieni tu hata kama ni soso, tumfikishieni hiyo punch. We sema wa mama. Yani nakwambia ilikuwa inatokea huku moja, huku ingine. Nikajiuliza Mosira ako wapi? Mosira kwani na surviving aje kusaidia mademu? Mimi nilijaribu kuinua, yani inafaa ningetoa tu hiyo punch nipeane. Lakini kwanza juu kutamka tuchange. Wa mama walinishow venye mdema na respect. Yani wa mama na yani mpaka mama mwingine anajaribu kuniambia huyu hata angebebwa bure vile ako na mtoto. Unaona? Hata Concord angembeba bure. Lakini venye amemuongelesha hata yeye hawezi msaidia. Juu huyu Concord pia ni human being. Unaona? Na tukirizo na kwamba tumsaidie tu sababu ya mtoto, ndio anazidi kumea pembe. Huyo mtoto ni mzigo wake, abebe. Yeye ndiye ako responsible. Na ukimwangalia alikuwa ni mdemu young sana, kamdemu kamdogo sana. Hadi sasa hiyo kwa stage kanatoa machozi mazee. Kanatoa machozi mazee. So madem, mnakuwa na attitude fulani, uko on the wrong side, na wrong side yenye uko unahitaji usaidizi, lakini bado zile pumps umevaa na zile lipstick zimestick kwa lips zako zinakufanya una turn so arrogant. Hiyo ni blunder. Hiyo ni blunder. Na mahali imefika, kama hata mademu wenyewe hawawezi saidia mademu wenzao. Unajua kitambo, like madam mama skati kimrarukia kwa soko haizi maliza dakika 3 kama hajafungwa leso na mama mwingine. Ilikuwa ni kitu inafanyika. Ati umeingia na kamtoto hivi kwa gari, utasikia mama mwingine ndiye anakuambia leta nikuingishe. Yaani unajua kitu iliisha. Iliisha. Mpaka kuna mother anasema hapo, siku hizi wasichana wadogo na watoto imekuwa tu scam. Yaani yule mtoto amepata kuscam chali, ule mtoto pia ana scam wazazi. Ule mtoto sasa ni wa kuscam community. Unachukua mtoto unadampia community. Yaani juu uko na mtoto huyu unataka zile favor everywhere. Favor ni baba mtoto anafaa kukupatia number 1 na mwenye alikuleta duniani. Huku nje money talks. Na don't usiende kwa movement yenye uko tayari. Hata kama umekosana mse overnight. Wacha kuamka asubuhi umepack kila kitu na uko na so baba mama. Uko na so mbele nyuma. Alafu unapaka asubuhi umeshafika kwa stage. Alafu kitu fani, wale makamagera wa pale Makunga wenye walikuwa wanatoa vitu kwa gari, tena walikuwa wanataka kudungwa kitu.
Wakasema tumekutolea mzigo kwa boot. Wanataka kudungwa kitu. Na mdem mbele nyuma ako na phone. Unaona? Kitu poa, grama yako vulgar, hiyo vile unatumia hiyo language yako hiyo. Sasa ile kwanza you need help, lazima irudi 0 degrees. Hauwezi kwa level ya juu na we mwenyewe monetary level yako iko chini. Monetary is the language of the day right now. Nobody should fool you that with God everything is possible right now. Without money, hata pastor hawezi enda hiyo church. So with God everything is possible, hata ukiwa na kadoo kwa mfuko. Blessings zako utaziona. Lakini waona ka kitu kwa mfuko inamaanisha hauwaka. Si ndio? Ama umeibiwa. So kama una work na uko na karuabe, enyewe utaprove ya kwamba with God everything is possible. Hii si nyakati ya kina Elijah ama Jeremiah ati chariot ya Mungu itakuja kufurahishe. Sasa ni Nissan. Na vile mmecheki price za ngata ziko hike, ziko juu. Una get? So ukitoka hapa nje usitarajie juu wewe ni shosho ati ule kijana Concord atakuhurumia. Hapana, hapana, hapana. Kama unajua we ni shosh, beba tu do za kutosha. Ama mwenye anataka shosho yake mtembe, beba do za kutosha zenye atakalishwa kwa kiti poa. Lakini kama ni kwanza kubagena conductor, ni ngumu conductor kusikia tu abiria. Juu hata wengine huwa tunakuja tukijifanya sana au wanafunzi. Atakuja akilia venye hana do na mzazi amempatia exactly fare mpaka akapitisha kidogo akampatia mpaka pocket money. But the student akikam anaonyesha Concord venye hana kitu, niko tu na so, niko na yule mwanafunzi ako radhi kusimama pale hata 1 hour mpaka makamagera wamuongelee kwa gari hadi abebwe na hiyo do yenye anataka. Unaona? Aya, hadi kuna Concord mwingine nilimuuliza, unalipisha mpaka mwanafunzi? Niambia, hao wanapatiwa do na wazazi wao, wanakula tu huko. Sasa kama hana do asiingie. Hata we mdem, usidanganywe eyelashes zenye umebandika hizo ndio zinalipa fare. Hata huyo Concord akikubeba bure atachukua kwa mfuko wako yake a replace. Usidanganywe ati beautiness inalipa fare. Hiyo beautiness yako lazima huyu Concord agaramike aturudishe kwa ile. Juu at the end of the day gari si ya huyu Concord. So sikia tu dem alikuwa anamwambia hata wewe utafutwa siku moja, because she knows ya kwamba hii gari si ya huyu Concord. And if you know si yake, mbona make life yake kuwa so hard? Mbona make kazi yake kuwa mbaya? Ikuwe ni kama he is abusive, aonekane hana utu. Yani wewe ndio una make mtu mwingine kusin indirectly. Because mtaanza kusema ati oh, yule Concord mbona akashukisha yule mother, mbona. Lakini ungekuwa pale vile drama inaanza, yule mdema alikuwa shukishiwe mbali. Kwa wale wamesafiri kutoka Bungoma to Kakamega, you can imagine distance kutoka Bungoma hadi Makunga, na uko na nyumba mzima, full set ya nyumba mzima, mattress. By the mattress inalipishwanga kando kwa gari. For those one who have traveled, mattress ulipishwa kando. Mattress huwa inalipishwa kivyake. So hereby ako na gas. Gas ife kwa travel kwa hizi gari za abiria, hiyo huwa tumeambiwa. Huyu Concord amerisk kila kitu hapo ndani. Then anadungwa so kutoka Bungoma akiambiwa kwamba anatumiwa do. Concord ndio jua ako na utu, anambeba. Anambeba. Na kumbuka gari yenye inatoka Bungoma to Kakamega, hizo ni gari za shimo. Za shimo kumaanisha yani mabiria ujaa ndi inatoka. Haiendi kibeba beba mrengo. So ikitoka Bungoma mahali itakuja isimame kiasi ni Mumias. Ikitoka Mumias, yani ndio upate misimamizi, haitarajii kuokota twende, huwa inashukisha tu. Kazi ni kushukisha. Sasa zile inashukisha ukipata unaweza panda kama nafasi iko. Lakini gari za shimo zinatoka kwa shimo kama zimejaa, zimeandikiwa risiti. Lakini Concord ana utu, anaona kadem kana mtoi, anaamua kumbeba.
Juu ameambiwa kwamba do zinakam. Yani ako na hiyo imani, kama ameniambia do zinakam, mbona nimwache? Unaona? Juu kama Concord niko sure ingekuwa ameambiwa hakuna do zinakam, angeamua kumbeba akijua kwamba huyu halipi fare, huyu ako na so tu peke yake. Lakini sasa hapa anambeba akiwa sure kwamba do zinakam njiani. Wamepita Harambee, do haijafika. Unajua M-Pesa imalizangi 2 minutes kama ni end to end. Unaget? Then M-Pesa ni tuma do, ukikata, ukifunga macho hivi unasema tit tit confirm. Ndio hiyo wamepita Mumias, Mtunguyas. Mayoni walipita kitambo. Lakini hakuna kitu nafanyika, bado tu anangoja do. Wanafika Kero, drama inazidi kuchemka. Bali huyu mdota pia arudi kwa level chini ya kumsema mazejo, hata kama hata niri basi nifikishe tu catch ni kuachie simu. Juu nishaikuwa kwa gari moja, but it was in Nairobi. Mother ako na 10 bob na distance anaenda ni ya 20 bob. Sasa anapatia yule Concord 10 bob. Concord anataka ongeze 10 bob. Unaelewa? Concord ameshika moto, ameleta ule mother juu. So ule mother pia akachoka, akamwambia basi shika simu yangu baki nayo, mimi nishuke. Juu ako karibu kufika kushuka, the Concord anasema amshukishi because of 10 shillings. Unaona? Yule mother akamwambia je, basi shika simu yangu baki nayo unishukishe. Acha mdema angerizo namwambia basi sasa shika simu yangu ama hata nikuachie gas, nikuachie kitu hapa hivi. Juu angemwachia hata mtungi ya gas na mwambie ndakuja kuichukua. Juu mtungi ya gas 1500, hata kama ndakuja kuichukua. Hata yule Concord angemwachia. Lakini perepere ya huyu mdota inafanya ashukishwe na Concord aonekane inhuman. Na pale niliona Concord ako right, dere haembongi. Na wakati unaona unashukishwa kwa matri, kwa Nissan, na dereva anakubali kuweka kando na ananyamaza, hata nasikia tu ukigombana na ushukishwe, jua you are on the wrong side. Madereva wengi, nimekuwa kwa gari yenye Concord anapiga shukisha huyu, shukisha huyu, lakini dereva ashukishi. Yaani watasumbuana hivyo mpaka uende umefikishwa kwa stage yako na hiyo 60 bob yenye ulikuwa nayo, kulingana na vile pia unajaribu kuambia sina do. Mimi sina do. Hata kama umekanyia au muoneshi na juu mdema alikuwa anamuuliza unataka do ngapi? Unataka do ngapi? Na huyu Concord anaona huyu sasa, na huyu kwa hiyo somo moja unafikiri unaweza niongeza do ngapi? Juu dem anabonga already amelipa tu only 100. Na sasa ndio nikuje nijiulize, na mama woman, why are you so vexed na huyu mdem? Una get? Alafu madam mwingine ananiambia mademu wa sahi yani wako hivyo, yani hawajijui, ni waongo. Vitu ndio walikuwa wananiambia eti sasa mdem mdogo anazaa kukuscam, hata na scam mpaka mzazi. Unaona? Sawa, wakanipatia story fulani ili happen the day before yesterday. Mumias hapo kwa Fish Point. Sasa nimeelewa Fish Point kwa hizo takataka. Mazee kuna mdem, Sasa wa mother ndo ananipigia story kwa gari. Kuna mdem alipeleka mtoi wa miezi 5 kwa hiyo compost. Umeniget? Sasa wasee, huyu mtoi alikaa kwa hiyo baridi usiku yote. Sasa machoko cha asubuhi, uchoko cha maana anapita kukemba. Anapata katoni kama ka he? Akaita wamadha wawili watatu hapo hivyo. Wamadha akacheki mtoi, lakini mtoi hayuko fiti. So akakambisha osi, katoweka kadedi maze. Kadedi kakipeleka osi, katoweka miezi 5. Na mdem mwenye mtoto anakaa na sister yake, ameweka mtoto kwa takataka, amerudi kwa nyumba kulala. Niambie. Alafu sasa mniambie eti saidieni wasichana watoto, single. Wewe kama uko ready kuzaa, funga miguu. Tumia shimo ya kula, kula tu, kula, kula chakula. Wachana na vitu zingine kama huko tayari. Kama unacheki hata mtu mwenye unakaa na yeye hayuko tayari, Wacheni kuleta watoto kwa mazingira ambayo ni ya kuwatesa. Unaona kama wa gari, huu ni kutesa tu mtoto. Hata kama umekosana na mtu usiku, tafuta usaidizi wa karibu. Usitoke na 100 unaenda kwenyu kutoka Bungoma, you are going to Kakamega, na bado vile alikuwa anabonga juu Mkonikodi anamwambia wewe huna pesa, na anamwambia wewe utanilipia pikipiki kutoka town mpaka pale ndaenda. Kumaanisha ni akifika town still she has to go somewhere, whether ni Mundulu, whether ni Muluanda, whether ni Muranda ama hata ni hapa Shihambi, she still has to go somewhere. So ni fiti hata kama ni usaidizi wa fedha, toka kama ishaingia kwa simu. Mimi huwezi nituma supermarket niende nisimame ningoje ulipe kwa till. Basi lipa tu kwa till, alafu niambie ushalipa ndio mimi niende pale. Lakini tena ati, tuma bwana, tuma bwana, niko hapa, si utume bwana. Si mpaka utakafala wale na pengine yule cashier sha type ta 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 ta, wase watatu wanangoja huko nyuma, alafu mimi nimeshinda nikwambia tuma bwana, tunangoja, nikusomee till 4 3, si bana, unakafala. Huyu mse akutumie do kwa simu, na kama uko na Fuliza then mpatie till mapema, ya tume tu kwa till, yani usiende kusimama pale kwa line, umeweka watu wengine 10 huku nyuma ati sababu tunangoja pesa yako ya simu, tunangoja pesa yako ya simu. Huyo Concordia aliuliza dem, tukae Kero mpaka wakutumie do. Na yenyewe kama tulifika Makunga kutoka Kero kama hajatumiwa do, tungekaa Kero sana, tungekaa sana. Nakumbuka hii gari imetoka wapi? BG. Madem tuache kiburi ya ufala. We mwenyewe uko kwa shida, lakini bado majivuno iko juu, pride fulani iko juu, na pride cometh before a fall. When ile pride yako imeshika imeshika, jua next unaenda kudunda. Na kaka dem vile kalikuwa kana payuka payuka, aka ni kale kalikuwa kana bongenga wengine na ball. Yani ameshika ball. Yani vile kalikuwa kanakaa, kalikuwa kanakaa ni kadem kwa kupayuka sana. Juu wewe una do na bado unatukana mse mwenye ana collect do, unatukana tax collector na una tax. Unatukana Zakayo. Hata utakufa, utachoma kwa moto ya mbinguni. Kabla akuchome basi enda, yani kabla ya achomwe ana make sure amekuchoma. Unaona hata karaa akikushika, usimwambie Mungu anakuona. Usiwahi ambia karate unajua Mungu anakuona. Atakwambia kwamba hata huyu Mungu kwa Biblia anakuambia elewana na mwenye amekushika kwa njia kabla kupeleke wapi? Kwa koti. Sababu kwa koti hautatoka kama hujalipa fine. Na hata jeshi anakuambia wacha kulilia Mungu wa majeshi, sababu Mungu ni wa jeshi. Mungu ni wa jeshi. Unaget? Sasa usilete ile cry yako kwa watu kidhani tutakuonea sympathy. Hapana, sasa ni hard working, smart working, responsibility, response to your ability na how you carry yourself. Your grammar is important. You have gone to school. If you can speak English fluent, Kama una mpaka uko na mtoto sahi, umeshuka mapisi kwa kichwa lakini kichwa yenyewe ndani ndio thick. You want to be thick behind, but in the head, what? You must be smart. Address mtu hata pale kwa gari. Ongea na msee tu po, mwambie mi niko na hii shida na hii shida na hii shida. Ne, bana, si kila mtu ana roho mbaya kwa hii dunia, na si kila mtu hana. Wewe sasa unaweza kuwa huna, mwenzako kando yake hata anashangaa anasaidia nani, lakini the way unabonga hauwezi saidika. So Massive and crew, najua sasa makonkodi wako kwa hiyo pressure kwamba wanadai do mingi hata Juma Ngata na abiria pia tuko na hiyo pressure kwamba tunatozwa do kibao. Be prepared psychologically saa zile unaingia kwa ile gari ya kwamba si yako na si kumehaikiwa prices. Talk with that man, mbongeshe kabla tupande gari, mwambie ni aje Konkodi, ni hivi na hivi.
Kupanda matatu kwangi mbaya. Mbaya ni upande kama hujabonga na nani na Concord, haujui price ni ngapi, nini ni ngapi. So ni fiti ubonge na Concord, unaingia kwa ile gari kama mmeelewana, na vile mmeelewana usikuwa unampatia promise zenye hauna, ati nenda kutumiwa pesa, na unajua hakuna hata msana kutumia pesa. Mtu angekutumia pesa maybe ni huyu mwenye umebeba mattress yake, maybe ni huyu mwenye umebeba hata mimi nilikuwa naona hizo vitu ni kama kamebeba kwa msee, but venye alikuwa anakaa ni kama alikuwa anakaa na kijana tu wa vijana ya uyau ya mayoyoyoyo hawa, yani kijana mwenyewe si lazima, yani yeye hata juu kale kadem kalikuwa ka desperate sana, nilifeel sana. Lakini sasa makosa yenye alidu kubwa sana ni yeye kuona ni kama she's on top of the world juu akamebeba mtoi. Hapana, hata machokora wako na watoto kwa street na hakuna mtu anawahurumia. Ushaona chokora anakuja kuchanga changa do ati mtoto wangu mtoto wangu, hakuna mtu anamhurumia, na wako kwa street. Street families, mbona wanaitwa street families? Amezaliwa akalelewa hadi hata anafika mahali yeye mwenyewe yuaoa ama anaolewa pale kwa street, na hata anazaa mtoto mwenye saa is original street made. Wewe una afford mpaka gas, mattress, unalala kwa comfort, mtoto wako ako na baby shoe. Response to your ability. Calculate. Calculate your moves. Don't just move because people are moving. Hey, move na calculation. Mahesabu shuleni za kukusaidia. Piga mahesabu bro. Piga mahesabu sister yangu. Usiamke tu tumebeba makochi. Utaumia. Na niko sure pale kuna vitu zake mbili zililost. Whether ni Bungoma town, whether ni hapa Makunga. Tena ya lazima juu vitu ni mingi. Masufuria, manini, mabag. Naye mwenyewe ako frustrated. Massive and crew, wacha tupatane moro, si ndio? Hivyo ndio vile imekuwa. One Rootsman kutoka Amaica Media. Blessed.